Kuwalea watoto walio na mahitaji maalum kunaweza kuwa changamoto katika hali nyingi kwa wazazi na walezi, kwani ujuzi fulani wa kimsingi unahitajika ili kushughulikia mahitaji yao. Wiki hii ulimwengu unapoadhimisha mwezi wa watu wasioweza kusikia, mwanahabari wetu Judith Cherono Omondi alikutana na familia zinazopitia changamoto za kuwalea watoto wa aina hiyo na ambao walitelekezwa na mama zao na kuacha chini ya uangalizi wa nyanya zao katika kaunti ya Vihiga.
Katika kijiji cha Wenyange, kaunti ya Vihiga, kuna utulivu wa aina yake kutoka mbali, ila ukizama ndani utajua usumbufu uliofichika hapa. Twakutana na Elizabeth Lidembu, bibie Lincoln Mugambi, mtoto wa umri wa miaka 13 aliye katika darasa la 7 shule maalum ya wasioweza kusikia ya Chekombero, Vihiga. Ajuza Elizabeth amekuwa mlezi wa Lincoln kwa miaka 13 sasa, kazi aliyoianza Lincoln alipoachwa na mamake aliyeshindwa kuhimili ugumu wa kumlea mtoto asiyeweza kusikia wala kuongea.
Mtoto kama niko na miezi 2 na nikakaa na mtoto kama mzazi, lakini alipofika mahali kama anakaa, sikuona kama anaongea, mbale wakamtuma Kisumu na akaambiwa huyu mtoto hawezi kuongea na huyu mtoto hamwezi kuweka kwa shule ya watoto wanaongea. Sasa kitu kile mtafanya, mpeleke kwa shule ya special.
Elizabeth anasema amekuwa akikumbana na changamoto si haba.
Kuna msichana mwingine yuko hapo, iko kwa class 5. Yeye anajua hiyo kiluka, hii kiluka yote. Ikinishinda mimi namwambia anasemaje, ananiambia.
Lakini mtoto ni mwerevu, akiwa nyumbani, akitoka shuleni, akija nyumbani, hata mimi mwenyewe sasa shughuli ya kufanya kazi nyumbani ananirelieve.
Kando na kwa kina Lincoln, ni kwa rafikie wanayesoma wote Chekombero Vihiga, Arnold Indaru aliye katika darasa la 4. Arnold analelewa na nyanyake Florence Kavere Indaru ambaye simulizi yake na Elizabeth ni shilingi kwa ya pili.
Mtoto alimuwacha kama iko na miaka 2, alikuwa tu anatamba tamba. Kutoka siku hiyo mama yake haonekani mpaka saa hii.
Ajuza Florence anasema babake Arnold ni mlevi kupindukia, kuondoka ni asubuhi, kurudi nyumbani ni jioni, hamsaidii. Florence alisema ijapo wakati wa likizo Arnold humsaidia kwa kazi mbili tatu kama kwenda dukani, ilhali mawasiliano na wana kijiji ni changamoto. Licha ya changamoto hizo, kuna matumaini kwani shule yao inakaribia kupata ukarabati kupitia wakfu wa Musalia Memorial na ushiriki wema unaoongozwa na Bi Tessie Musalia ili kutoa mazingira bora ya wanafunzi kupata elimu.
Even those children, even those people who are living with disabilities have a potential. They have potential of learning.
This will have a profound and lasting impact on the lives of our young learners. This partnership is a shining example of what we can achieve when we come together to support and work for not only those in need, but for society as a whole.
Uzinduzi wa ujenzi wa shule mpya ya Chekombero uliofanyika Ijumaa ukitarajiwa kugharimu shilingi milioni 50 kutoka kwa wahisani, wazazi wakiomba hata hao wapate mafunzo. Kila Jumapili ya mwisho wa mwezi Septemba, ulimwengu huadhimisha siku ya watu wasioweza kusikia tangu mwaka 1958, asilimia 5.5 ya Wakenya wakiwa ni milioni 2.7 hawana uwezo wa kusikia wala kuongea. Shule na rasilimali zaidi zikihitajika kuwafaa watoto zaidi ya 300,000 walio shuleni kote nchini. Judith Cherono Omondi, NTV, Kisumu.